Mpenzi msikilizaji, karibu tena sehemu ya 8 kwenye simulizi yetu inaenda kwa jina la Pito Langu, ambapo nitaanzia sehemu ya mwisho katika kipande cha 7 ili tuweze kwenda vizuri sehemu ya 8. Hapana baby, mimi nimemwacha ili na wewe sasa uwe mama mwenye nyumba. Kila kazi afanye yeye na wewe ustarehe sasa. Mzee huyo alimjibu na kumbembeleza Asia. Hapo ndo nikaamini msemo usemao kikulacho kingoni mwako. Nilishangaa kumsikia Asia, dada wa kazi mwenzangu, akiongea maneno kama hayo kwa bosi wake huyo, lakini akiwa na mimi huwa ananitia moyo na kunishauri vizuri na kunikaribisha kwa maneno matamu, lakini kumbe nyuma ya kisogo hataki hata kuniona. Nikashangaa na kukubaliana na maneno ya wahenga wasemayo, si kila akuchekeaye basi anakupenda. Nikapita zangu moja kwa moja mpaka msalani na kufanya nilichotakiwa kufanya, kisha nikarejea jikoni kuendelea na shughuli zangu. Asia nilimwacha chumbani akiwa na mzee yule mume wa mwanamama Tina. Walikuwa wakifanya nisiyojua, maana kwa muda wa dakika kama 5 hivi hakutoka na kulikuwa kimya. Na hivyo ni kwa sababu mama mwenye nyumba alikuwa hayupo, ametoka. Kwa hiyo ukawa muda mwafaka wa Asia na mumewe ambaye ni bosi wake huyo kujivinjari, huku mimi nikiendelea na kazi zangu kama kawaida. Niliendelea na shughuli za hapa na pale mpaka Asia alipotoka kumalizana na yule mzee. Akaja mpaka sebleni na kuwasha television akaanza kuangalia huku miguu akiiweka mezani, wakati mimi nikihangaika mwenyewe jikoni kuandaa mboga na kila kitu. Wakati nikiwa jikoni, mara Asia akanifuata. Kathe, aliniita, lakini sio kwa kunichangamkia kama awali. Abe, nilimuitikia. Kuna mgeni wako nje. Mgeni gani? Kijana mmoja mzuri mzuri hivi handsome, amesema ana shida na wewe sana. Kijana handsome atakuwa nani? Nilijiuliza na kwenda mpaka nje, na ndipo nilipomkuta kijana Dickson, mtoto wa mama Pamela, akiwa amesimama. Catherine, aliniita akinisogelea. Abe, umefuata nini hapa? Nimesikia kilichotokea, nimekuja kukuona. Nimeshangaa niliporudi nyumbani sijakukuta, na habari nilizosikia nimekuja kukuuliza kama kuna chochote unachokijua. Kwa hiyo umekuja kunisimanga mpaka huku kwa ajili ya uchawi wangu ama? Sijakuelewa. Hapana, nimekuja kukuona, ikibidi urudi nyumbani tu Catherine. Mimi nakuamini kabisa kuwa wewe sio mchawi na wala hujafanya chochote kibaya nyumbani. Kijana huyu aliniambia kwa upole huku akinitazama kama anayesubiri jibu langu la ndio. Asante kwa kujali. Mpaka sasa sina jibu la kukupa. Niache tu nipate muda wa kukituliza kichwa changu, sawa? Nilimjibu kijana huyu ambaye alitikisa tu kichwa chake. Sawa, asante Catherine. Ukiwa tayari kurudi nyumbani niambie tu. Haina shida, nilimjibu. Akanitazama kwa sekunde chache kisha akageuka kuondoka. Akitizamana nami nikirudi ndani taratibu, nikakutana na Asia ambaye alikuwa mlangoni akionekana alikuwa anasikilizia maongezi yangu na kijana huyo. Wacha nini? Una mchumba mkaka handsome? Wala sio mchumba wangu, ila ni mtoto wa mama Pamela mkubwa. Acha uongo Kathe, mwe, unanifanya mimi mtoto mdogo au? Mimi mbona sijawahi kumuona huyo kaka kwa mama Pamela hata siku moja. Usingeweza kumuona maana alikuwa chuoni muda wote. Makubwa, kwa hiyo ndo alikuja kukubembeleza urudi kwao au? Ndiyo Asia, kumbe umesikia unanibipu tu. Hamna, si unajua tena manesi. Wala usimsikilize, wewe ishi tu hapa. Unipe kampani, maisha yasonge, matapishi yarudiwagi. Yakishatoka kinywani hata kama ni matapishi ya chipsi kuku. Aliniambia msichana huyo huku akinikenulia meno yake kwa tabasamu. Nami nikamtazama tu na kuguna kimoyomoyo. Kwa nje akionekana kondoo lakini ndani ni chui mkali. Niliporudi ndani nikakutana na mzee baba mwenye nyumba, mume wa dada Tina, akiwa amevaa tayari kutoka ndani ya nyumba hiyo kwenda kwenye safari zake. Binti, aliniita. Abe baba, nilijibu na kumkaribia nimsikilize anachotaka kukisema. Kila kitu kinaenda sawa? Ndiyo baba. Huna tatizo lolote lile? Hapana baba. Sawa, ukiwa na tatizo lolote unieleze tu mimi, sawa? Na sio mama yako. Si unajua mama yako ana mambo mengi. Wewe niambie tu mimi, hata kama una shida ya hela usiogope kuniambia, sawa? Sawa baba, nashukuru. Nilimjibu mzee huyo ambaye alitabasamu, tukapishana. Catherine alisimama na kuniita tena huku akionekana kama anatafakari jambo hivi. Abe baba. Niligeuka kumtazama anachotaka kuniambia. Kwa makini na hao vijana vijana hawa, siku hizi waongo sana. Sawa baba. Yule kijana alikuja mkawa mnazungumza naye ni nani kwani? Ni mtoto wa bosi wangu huyo jirani mama Pamela ambaye walinifukuza kwao. Okay, pole sana. Asante baba. Ila kuwa naye makini, sije akawa ametumwa tu kukuchunguza chunguza au kukudanganya danganya, maana vijana wa kiume ni waongo sana siku hizi.
Sawa baba, nilimjibu mzee huyo ambaye aliingiza mkono mfukoni kwake na kutoa noti ya shilingi 10,000. Chukua hii, itakusaidia kwenye mahitaji madogo madogo kama vocha, mafuta na kadhalika. Hapana baba, asante nashukuru. Bado hata sijaanza kazi na siwezi kuipokea. Sijasema huu ni mshahara wako wala sijamaanisha nitaukata kwenye mshahara wako. Ni zawadi yangu tu kwako hii, chukua. Hapana baba. Chukua Catherine. Hapana baba. Nilimkatalia kata kata kuchukua ile noti ya shilingi 10,000 aliyotaka kunipatia. Basi naiweka hapa chini. Najua utaichukua tu. Aliongea akiiweka ile hela chini na kuondoka akiwa ananilazimisha niichukue hela yake hiyo. Nikabaki nikimtazama mzee huyo ambaye naye aligeuka nyuma kunitazama. Nilitikisa kichwa changu kusikitika tu. Sikutaka kabisa kujenga mazoea ya kupokea pesa ya mzee huyo, maana nilishahisi ukarimu wake huo haukuwa bila sababu. Lazima kulikuwa na jambo nyuma yake. Nikaiokota ile hela na kuingia chumbani kuitafutia mahali salama pa kuhifadhi ili atakaporudi mwenyewe nimrudishie tu. Umeshakuwa tajiri mara hii na kuona unashika manoti mekundu, aliniambia Asia alipoingia chumbani na kunikuta nikiwa kwenye harakati za kuificha ile hela iliyopewa na huyo mzee. Au wapi? Sina utajiri wowote mimi, naitunza tu. Nilimjibu Asia ambaye aliingia chumbani mzima mzima na kwenda kulifungua begi lake la nguo huku akitoa noti nyekundu za shilingi 10,000 10,000 na kuanza kuzihesabu kana kwamba anahakiki kama zimetimia. Zipo 70 na nilikuwa na 80,000. Sasa 10,000 yangu iko wapi? Sijui Asia, labda umesahau. Mimi nisahau hela? Hiyo 10,000 imepata wapi Catherine? Kwa hiyo hilo swali unamaanisha mimi nimekuibia au? Inawezekana, maana tupo wawili tu humu ndani. Sasa hela yangu imepoteaje poteaje humu ndani? Aliuliza kwa hasira akijishika kiuno. Asia alinitazama kwa ghadhabu huku akiwa amejishika kiuno. 10,000 yangu siioni na uzuri nimekukuta kabisa unaificha. Hebu nipe hela yangu Catherine. Asia alinyoshia mkono. Hela ya wapi Asia? Mimi sina hela yako. Catherine, sitaki ukorofi. Naomba hela yangu tafadhali. Sio hela yako hii kweli Asia. Kama sio yangu wewe umeitoa wapi? Na kwa nini unaificha? Alafu na yangu kwa nini imepungua katika 80,000 ibaki 70,000? Hiyo 10,000 imeyeyuka au? Ina maana kuna chuma ulete humu ndani. Hebu nipe hela yangu Catherine, mimi sipendi maneno maneno na mtu. Tafadhali, Asia alisisitiza. Kia, sio yako hii kweli. Hebu nipe. Asia alinipora ile noti ya shilingi 10,000 kwa nguvu mpaka ikachanika mikononi mwetu katikati. Asia, angalia unachana hela sasa. Nilijikuta nikimkasirikia na mimi. Na utanilipa hiyo hela Catherine, nakwambia. Hasira yake ilizidi. Hii hela kanipa huyo mzee, nilitaka nimrudishie. Sasa wewe umeichana, nitamrudishiaje? Si nitaonekana nimeitumia na mimi sina tabia hiyo ya kupokea pokea hela nje ya mshahara wangu. Akupe wewe kama nani yake? Na si ndio maana nimeitunza, sababu siitaki. Sasa uliipokelea nini? Nimekwambia wewe ni muongo. 10,000 yangu lazima utairudisha tu. Nakwambia Catherine, kwa gharama yote ile utairudisha. Asia aliongea kwa hasira na kutoka chumbani akikitupa kile kipande nusu cha noti hiyo ya shilingi 10,000, akaubamiza mlango kwa nguvu. Oops. Nilishusha pumzi ndefu na kukifuata kile kipande nusu na kulinganisha na kile kingine, nikisikitika jinsi noti hiyo kubwa ambayo ni hasara kabisa kwangu. Nilitoka taratibu na kujaribu kutafuta gundi ili niigundishe noti hiyo. Sikupata, maana sikujua ilipo sababu ya ugeni wangu na nikaogopa kumuuliza Asia ambaye nilishamtibua tayari. Niliendelea na shughuli nyingine wakati Asia akiwa amekaa sebleni akitazama television huku akiwa hanitazami. Hata nilipojaribu kumsemesha kumwomba msamaha ingawa sikuwa na kosa lolote, lakini hakunijibu kitu, alibaki akigeuka na kunitazama kwa jicho la kuninyari tu. Muda huo huo mama mwenye nyumba mwanamama Christina alirejea kutoka kwenye safari yake na kunikuta nikiwa bize kufanya usafi huku Asia akiwa ndo kwanza amekaa kwenye sofa anatazama television. Mbona umekaa hapo umsaidii mwenzako wakati anahangaika kunyanyua maboksi peke yake kule store? Dada Tina alimuuliza. Mimi nimeshamaliza, tulianza wote, yeye yupo taratibu sana, hayupo sharp. Oh, sawa. Dada Tina alijibu uongo wa Asia ambaye kiukweli kazi zote za ndani siku hiyo aliniachia mimi, lakini sikulalamika kwa sababu ni kazi yangu. Ilikuwa kazi yangu ni kuhakikisha inakuwa nyumba ya watu safi vizuri wakati wote na inavutia. Dada, nilimuita alipopita karibu na mlango wa store nilipokuwa ndani nikifanya usafi. Niambie mdogo wangu Catherine, upo sawa? Nipo sawa dada. Asia amekuelekeza elekeza baadhi ya vitu vitu usivyovifahamu? Ndiyo dada.
Nilimjibu ingawa haikuwa kweli. Hakuna hata kitu kimoja Asia alichothubutu kunielekeza. Oh, sawa, basi vizuri, alinijibu akitaka kuendelea na safari yake ya chumbani. Dada, alafu nilimuita. Nini Catherine, una tatizo gani? Hamna, nilikuwa ninaulizia una gundi. Gundi ya aina gani? Ya kugundisha karatasi. Nadhani ninayo, ila inahitaji utaalamu wa kuigandisha. Ipo wapi karatasi yenyewe nikusaidia kuigandisha, maana wewe mwenyewe hautoweza. Hamna, sio karatasi dada, ni hela. Nilimjibu nikiitoa hela hiyo ya noti ya shilingi 10,000 na kumpa. Imekuwaje tena imechanika? Niliishika bahati mbaya tu. Umeipata wapi hiyo 10,000 Catherine? Kaniibia mimi. Asia aliingilia kati maongezi yetu. Kakuibia? Kivipi? Hii jamani Asia, mbona unanisingizia jamani, nimekuibia saa ngapi mimi? Kwani dada Tina, juzi kabla huyu Catherine hajaja, si ulinipa shilingi 80,000 yangu ya mshahara? Sikuitumia hata senti. Sasa leo unashangaa nimekuta shilingi 70,000 tu. Tena chumbani tunamulala wawili tu, mimi na Catherine. Jamani Asia, muogope Mungu. Mimi nikuibia ili nipate nini wakati nimepewa na baba? Wewe Asia, hiyo 10,000 mimi nilikuazima jana, nitakulipa. Ehe, wewe Catherine, imekuwaje baba yako huyo mume wangu akupa pesa tena shilingi 10,000? Ndio muulize dada, itakuwa amemuomba. Asia aligongelea msumari. Tabia hii ya kumwomba baba yako hela imeanza lini? Ninyi mabinti, kwa nini kama una shida ya pesa usiniombe mimi? Aku, dada, muulize huyo Catherine. Mimi usinihusishe. Umewahi kunisikia nimeomba baba hela? Asia alimuuliza dada Tina ambaye alijibu kwa kutikisa kichwa akimaanisha hajawahi. Nikabaki nikimtazama tu msichana huyo mnafiki, wakati anapewaga mpaka laki kadhaa na baba huyo mwenye nyumba, mume wa dada Tina. Asia, hebu nyamaza Catherine, niambie tabia ya kumwomba baba yako hela umeanza lini? Sijamuomba mimi dada. Sipendi unichefue Catherine, tabia zako ulizotoka nazo huko kwa mama Pamela usiniletee hapa, umesikia? Dada Tina alikuwa mkali. Nisamehe dada, nilijibu kiunyonge huku nimeinamisha kichwa changu chini. Ingawa sikufanya kosa lolote, ilibidi tu niwe mpole. Dada alibaki amenikazia macho. Hodi. Mara muda huo huo tukasikia sauti ya kiume na mlango ukigongwa. Kafungue mlango, dada Tina alinituma kwa ukali. Karibu, niliitika na kwenda kuufungua mlango huo na nikakutana uso kwa uso na baba yake Pamela akiwa amesimama mlangoni. Catherine. Shikamoo, nilimjibu nikitazama pembeni nikitamani nisimuone kabisa usoni mwangu. Marhaba, aliitika akiingia ndani. Karibu sana, dada Tina alimkaribisha baba huyo. Asante. Baba Pamela aliitika na kukaa kwenye kochi taratibu, nami nikageuka niondoke zangu nikiwa sitaki hata kusikia lolote kwa baba huyo. Catherine, naenda wapi? Dada Tina aliniuliza. Jikoni dada. Mwache Asia afanye, wewe rudi hapa. Dada Tina aliniambia. Nikasimama kwa sekunde kadhaa nikageuka taratibu na kurudi hatua kama saba kumsikiliza baba huyo, nijue amekuja na mpya gani hapo. Catherine, Kabla baba Pamela hajamaliza sentensi yake, hodi wenyewe, hodi. Tulisikia sauti ya mwanamke ikigonga mlango, na kwa vile mlango ulikuwa umerudishwa tu, hivyo akawa anaingia taratibu. Karibu, dada Tina alimuitika. Wote tukageuza nyuso zetu kutazama mlangoni na ndipo tulipomuona mama yake na Pamela. Mama Pamela alikuwa amesimama mlangoni akiwa amejishika kiuno. Karibu mama Pamela, mbona umesimama tu mlangoni? Pita ndani, dada Tina alimwambia. Hapa hapa panatosha, Mama Pamela alijibu tu kishari huku akinitazama mimi na akimtazama mumewe. Umefuata nini mama Pamela hapa? Mumewe alimuuliza. Na wewe umefuata nini hapa? Hilo alikuhusu mama Pamela, rudi nyumbani haraka. Mimi sirudi mpaka wewe utakaponyanyua miguu yako kutoka humo ndani na mimi ndo nitanyanyua. Mama Pamela. Baba Pamela aliinuka kwa hasira baada ya kujibiwa hivyo na mkewe huyo. Msije mkalianzisha timbwili hapa, naomba muende mkazungumze nyumbani. Dada Tina aliingilia kati. Si huyu mwanamke anafuata fuata watu tu nyuma. Ujio wangu hapa unakuhusu nini? Lazima unihusu. Sasa kama unamfuata mchawi huyo, ina maana gani unataka kutu? Mimi sio mchawi. We mama, unasikia? Tuheshimiane. Nilijikuta namkatisha mama huyo sentensi yake kwa hasira. Wewe ni mchawi tu, tena mwanga mkubwa, kasoro tu kutembea juu ya ungo wewe. Mama huyo alinitukana matusi ya nguoni. Mama Pamela, kimya. Mumewe alimkaribia akamzaba kofi zito la shavuni.
Uchawi wangu umeona wapi? Na kuheshimu wewe mama ujue, nikiamua kukutusi nitakutusi kuanzia leo mpaka kesho jioni. Matusi nayajua sana, lakini nakutunzia heshima yako tu, sio kwamba nakuogopa ujue. Nilishikwa na hasira nikataka kumrukia kichwa mama Pamela, lakini dada Tina akaniwahi na kunishikilia. Wewe Catherine, hebu tuliza mahasira yako. Baba na mama Pamela, naomba mtoke nyumbani kwangu, sitaki fujo mimi tafadhali. Twende wewe mwanamke. Samahani jirani yangu Tina. Baba Pamela aliongea huku akimkamata mkono mkewe. Wewe endelea kumlea mchawi tu, atakuua siku yake. Mama Pamela aliendelea kuropoka kile alichojisikia huku akiwa anatolewa nje na mume wake huyo. Nikajikuta nakasirika sana na kukimbilia chumbani, nikajifungia mlango kwa ndani na nikajitupa kitandani na kuanza kulia mimi peke yangu. Catherine, fungua mlango tuongee kidogo. Datina alinigongea mara kadhaa lakini sikumuitika wala kumfungulia mlango maana sikuwa na hamu ya kuongea na mtu yeyote. Nililia mpaka mwishowe nikajikuta napitiwa na usingizi hapo hapo kitandani. Nilikuja kushtuka simu yangu iliyokuwa inaita kwenye furushi langu la nguo. Simu ambayo sikuwahi kuigusa tangu niingie kwenye nyumba hii mpya na maisha mapya, nikaipokea taratibu. Halo? Nikasikia sauti ya kiume ikiongea. Halo, habari? Niliitika. Safi, za kwako? Njema, nani mwenzangu? Diana, unaniuliza mimi nani tena? Hapana, umekosea namba. Sasa wewe ni nani? Nimekwambia umekosea namba. We kaka, hebu elewa Kiswahili. Nilimjibu mwanaume huyo ambaye naye ilikuwa kama anataka kunitibua tu. Nikaitupa pembeni simu hiyo iliyokuwa imeisha vitufe vya kubonyezea buttons ambazo zilikuwa zimelika na nilikuwa nimeizungushia rubber band. Nikainuka na kutoka chumbani kuelekea nje, lakini nilipofika jikoni nikasikia minong'ono, kumbe dada Tina alikuwa ameondoka. Amebaki tu Asia na mumewe dada Tina akiwa amesharudi kutoka kazini. Sijapenda ulichokifanya, kumbe wewe ndio umempa hela Catherine. Hapana Asia, mbona sijampa hela yoyote mimi? Baba huyu alijitetea. Umempa wewe. Sasa mbona nimeona ana shilingi 10,000 nzima, kama sio wewe nani amempa? Umeanza kumtaka eh? Hamna Asia, nilimpa tu kama zawadi asiwe mchafu mchafu akanunue walau perfume ajipulizie, kwani kuna ubaya? Wewe unaona vizuri eh? Kumbe kuanza kujipendekeza pendekeza kwa Catherine mimi ushanichoka. Umenitumia wewe, sasa unataka chombo kipya naona. Hayo mawazo yako tu Asia. Tutaona tu, subiri. Asia alijibu huku akitoka jikoni. Nami nikajibanza ukutani asinione, akapita tu na ndipo nikaingia jikoni na kumkuta baba huyo naye anatoka nje taratibu. Baba, nilimuita. Naam Catherine. Naomba sana usinipe hela tena bila ridhaa yangu. Utaniletea majanga ambayo siyatamani yatokee kabisa, sawa? Majanga gani tena na wewe? Ile 10,000 yako ulionipa. Mimi nitasubiri tu mshahara wangu. Sitaki msaada wa kifedha wa aina yoyote. Jamani Catherine. Baba huyo aliongea akitaka kunishika mkono wangu lakini nikaukopesha mkono. Sipo hivyo unavyonifikiria. Nilimjibu na kutoka nje. Muda huo huo nikakutana na dada ambaye alikuwa anaingia ndani. Haya, umeshakaa sawa eh? Kwa hiyo kujifungia chumbani uliona ndio suluhisho eh? Ungejiua huko ndani ungempa nani kesi Catherine? Samahani dada. Haya, nenda kanunue samaki wabichi na unga kiroba cha kilo 5. Sawa dada. Nilimjibu dada aliyenitazama tu, kisha akaendelea na safari yake ya kuingia ndani kwake. Nami nikachukua mfuko na kwenda nao mpaka sokoni. Nilipofika nikanunua samaki na viungo vyake, kisha nikarejea dukani kwa Mchaga mmoja kununua unga wa kiroba cha kilo 5. Naomba juisi na biskuti 2. Kaka mmoja alikuwa akinunua vitu nami nikatulia kumsubiri mpaka amalize kuhudumiwa. Mfuko chali yangu ni bei sana, siku hizi ni bora ukaja na mfuko wako. Mange alimwambia kaka huyo ambaye alikuna kidevu, nami nikiwa nimebeba kapu na mfuko. Nikamimina vitu vyangu kwenye kapu na kumpa kijana huyo mfuko abebe vitu vyake. Asante dada yangu. Alinishukuru. Usijali, nilimjibu nikaanza kuagiza vitu dukani na nilipomaliza nikaondoka taratibu dukani hapo na kurejea nyumbani. Nilipofika nilitoa vitu kadhaa kwenye kapu na ndipo nikasikia mlio wa simu ikiita. Nikaangalia kulia na kushoto sikuona hiyo simu. Mpaka nilipochungulia ndani ya kapu na ndipo nilipoona simu kubwa na nzuri ya kupangusa kioo, na maanisha smartphone, ilikuwa ikiniita nami nikashtuka. Simu ya nani tena hii? Nilijiuliza. Na ndipo kumbukumbu zikanijia na kukumbuka yule kijana alikuwa amekosa mfuko. Alinamia kapu langu huko simu yake ikiwa kwenye mfuko wa shati, nikahisi huenda simu hiyo ni ya kwake. Ndipo nikaichukua haraka haraka na kwenda nao mpaka chumbani, nikakaa na kuanza kuikagua kagua. Ilikuwa simu nzuri na ya bei mbaya. Hiyo imeshakuwa ya kwako Catherine, achana na simu lako bovu bovu sawa? Chukua hiyo, toa laini itupe iwe ya kwako. Mkomeshe Asia anayekuchekacheka na kukudharau.
Sauti iliniambia upande wa kushoto ikinishawishi, mrudishie mwenye simu yake haraka haraka, hata ukiwa nayo hiyo sio yako, na uzuri umemjua mwenyewe, mtafute umrudishie. Sauti nyingine ilinishawishi kutoka sikio la kulia. Nilibaki njia panda niifuate sauti ipi, maana nilikuwa nahitaji simu kwa sababu ya ubovu ya simu yangu hiyo ndogo kwa jina la utani kiswaswadu. Ngoja tu nimrudishie mwenyewe, nilijisemea kimoyomoyo, nikaanza kuibonyeza bonyeza kwa kubahatisha, maana haikuwa na namba au neno la siri lolote. Nikabahatisha kuingia kwenye menyu ya simu alizopigiwa na kupiga, lakini cha ajabu nikakuta namba yangu ipo kwenye listi ya simu ambazo alizipiga yule jamaa. Imekuwaje tena? Na mpenzi msikilizaji, na hii ndio sehemu ya mwisho katika kipande cha 8. Tafadhali usisite kuwa nami tena katika kipande cha 9 ambacho utakipata hapa hapa Simulizi Mix. Pia usisite kuendelea kusubscribe channel yetu. Asante na karibu sana.